Ya marehemu Kingunge ambaye yeye pia alitoka upande wa CCM akahamia Chadema na mpaka mauti amemkuta alikuwa bado ni mwanachama wa Chadema. Marehemu alikuwa na uwezo sana wa kujenga hoja hasa katika masuala mazima ya kisiasa. Hii hali ikoje na ukizungumzia, ukiangalia kwa ujumla leo watu wa mbalimbali walikuwa wanazungumzia mazuri yake ambayo alikuwa anayafanya kwa kujenga hoja na kuwa na msimamo. Hili sasa kwa viongozi wa kisiasa kwa
Turekebishe kidogo hapa. Wewe nafikiri ulichelewa kwenye mkutano huu, iliwekwa wazi Mheshimiwa Kingunge hakuwahi kujiunga na Chadema hata siku moja. Pili, Mheshimiwa Ngombale hakuwahi kusema mimi najitoa CCM. Alisema CCM haina pumzi, mimi nastaafu siasa, najiweka pembeni. Kwa hiyo akazunguka akimwombea kura huyo ambaye alipozuiliwa asigombee kwa tiketi ya CCM, ambaye yeye aliamini kwamba ingekuwa ni haki yake kusimama kwa tiketi ya CCM, akazunguka kumuunga mkono yule. Kumbuka Lowassa alikuwa CCM na kuondoka kwa Mheshimiwa Lowassa CCM kwa hasira ndo kulimfanya Mheshimiwa Ngombale kusema na mimi najiweka pembeni. Alafu baadaye akawa anamuunga mkono huyu huyu ambaye si kwamba alikuwa na imani naye zaidi ya watu wengine, tusije tukachanganya maneno. Yeye alikuwa anasema huyu ameonewa na mimi nachukia kuonewa mtu. Alikuwa ni haki yake kuweza kugombea na mimi nafikiri taratibu hazikufuatwa, kwa hiyo na mimi ni kama nimekasirika, kwa hiyo najiweka pembeni. Lakini yule Lowassa sio tu alijiweka pembeni aliomba kuwa mwanachama akagombea, lakini ndugu Ngombale hakugombea chochote, hakuwahi kuchukua kadi ya Chadema. Kwa hiyo mimi nafikiri ushawishi wa mzee Ngombale ulikuwa kwa wananchi zaidi kuliko kwa wanachama wa chama cha Chadema. Yani ilikuwa kwa wananchi ambao wananchi walio wengi hawako kwenye vyama, usisahau. Yani alikuwa ni kama anawaambia huyu ameonewa, huyu ameonewa, kwa hiyo mimi nachukia kuonewa, basi mimi namuunga mkono. Unanielewa? Kwa hiyo kwa njia hiyo inawezekana kauli ya mzee Ngombale ilimsaidia Mheshimiwa Lowassa akapata kura hizo nyingi ambazo zilitangazwa alipata. Inawezekana labda alipata nyingi zaidi, mimi sijui. Sio kwa sababu katika Tanzania kura za urais huwa hazipelekwi mahakama kuthibitishwa kama ni kweli au hapana. Kwa hiyo huwa tunaamini tu kwamba tume iliyotangaza sawa tu, sio bana. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kwa hiyo kwa vyovyote vile tusije tukaunganisha kwamba Mheshimiwa Ngombale alikuwa amekwenda upinzani sasa ameondoka kwa kifo, and then na Mheshimiwa Lowassa alikuwa upinzani ameondoka, kwa hiyo tunajumulisha, kwa hiyo vyama vya upinzani atetereka, sio kweli. Na pili, tukumbuke Mheshimiwa Lowassa aliwahi kusema yeye mwenyewe kwamba katika kuamua kwenda Chadema ni kwa sababu aligundua kwamba hiki ni chama ambacho kilishajisogeza mbele chenyewe bila yeye. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kilishajisogeza mbele na yeye akakichagua kwa sababu alikuwa na kwa wakati ule ilikuwa ni muungano wa vyama vitatu, si ndio bwana? Okay, CUF na NLD na NCC vinne actually kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Lowassa yeye mwenyewe kwa kauli yake alikuwa anakubali kwamba hii hasa Chadema kwamba maana ndiye alichojiunga nacho, na unakumbuka hata na CUF mjumbe aliyekuwa makamu wake CUF wakati ule 2015 na Mheshimiwa Haji Duni Haji alijiondoa CUF akajiunga Chadema kwa ajili tu ya kuwa mgombea mwenza, kwa sababu sheria ya Tanzania hairuhusu kuingia na wagombea wenye vyama tofauti kama Kenya, si ndio bwana? Kwa hiyo mimi nafikiri, nasisitiza tena, mimi sidhani kuondokewa na Mheshimiwa Ngombale Mwiru ambaye alikuwa anamuunga mkono mgombea aliyekuwa ametoka CCM na kuondoka kwake kulimkwaza, na kurudi kwa Mheshimiwa Lowassa chama ambacho amesema ndio nyumbani. Sidhani kama hiyo peke yake, tena kwa kutamka kwamba narudi nyumbani, mimi nafikiri amewasaidia wale wa vyama vya upinzani kutoeleza zaidi, yani kwamba bwana huyu alikuwa kama alivyosema Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba huyu kumbe alikuwa ugenini, alipokuja huku nafuu yetu bwana tukapata kura zaidi. Sasa amerudi kwao, sawa, sisi hatuna ugomvi. Sisi tutaendelea wenyewe kama tutakubaliwa na wananchi vizuri, kama tusipokubaliwa kwa sababu hatuna mtu aliyetoka CCM, sawa, vile vile sisi tunaendelea tu kwa sababu sisi tuna ajenda zetu. Yeye alizikubali, sasa amezikataa, haina shida.
Kwa hiyo mimi nafikiri tukieleza hivyo, huu ushabiki naoona mtaani ni wa au kuzomea sijui huyu au kumshabikia huyu au kusema kwamba eti itaathiri chanya au hasi chama chochote, mimi sidhani kama ni hivi hivi tu, yani Wanaingereza wanaita automatically tu, sio kweli.